Mkurugenzi mkuu wa chama cha wafanyabiashara wa gesi ya kupikia majumbani TZLPGA Amos Mwasumbule ameiomba serikali kupanua uwezo wa bandari zake ili ziweze kupokea meli za nishati ya gesi kwa wingi na kwa wakati mmoja. Amesema hayo alipofanya mahojiano maalum na TBC kwenye makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa kwa sasa uwezo wa bandari nchini ni kupokea meli zenye tani 5,000 ya gesi kwa wakati mmoja, huku wao wakiwa na uwezo wa kuagiza hadi meli yenye tani 10,000 ya gesi kwa wakati mmoja.
Kiwango kinakuwa kati ya asilimia 10 mpaka 15 kila mwaka. Ni ukuaji mzuri. Tusipopanua miundombinu ya bandari kuweza kupokea meli kubwa, ina maana na watu wengi wanaendelea sasa kuitegemea gesi kama chanzo cha nishati ya kupikia, tunaweza tukapata shida, kwa sababu unapoleta meli kubwa kwa wakati mmoja, hata gharama ya usafiri inafanya nini? Inapungua. Ni sehemu mojawapo ya kupunguza zile gharama kwa mlaji.
Wafanyabiashara hao wamesema kuwa katika kipindi cha mwaka 2021 waliagiza takriban ya tani 120,000 za gesi kwa ajili ya matumizi ya ndani na nje ya nchi, huku mwaka 2022 wakiingiza takriban tani 250,000.